Hapa nipo na mtingaji ama mwanatamayul wa Elkhulaswa Madrasa. Hivyo tungeweza kupata maili matatu pia kutoka kwake, tuangalie ushawishi wa hili jambo ipoje. Bwana kaka, unaitwa nani?
Naitwa Mdaki Juma Saidi Kimwaga.
Bwana Mdaki Juma Saidi Kimwaga, wewe ni mwanatamayul ndani ya Elkhulaswa Madrasa.
Naam.
Hivi mmejiandaa vipi nyinyi kama wanatamayul, kwa sababu kila madrasa inayopiga dufu ina tamayuli nyuma. Je, nyinyi mmejiandaa vipi kwenda kuonesha upinzani dhidi ya wengine ambao mtakutana nao siku ya hii jambo hiyo Ijumaa?
Shehe, tumejiandaa vizuri kuhusu masuala ya tamayuri, tuko vizuri na vijana wenzangu na kazi zetu, show zetu mpya tumejipanga kabisa kuhusu jambo la mwenzetu, dada yetu, kupendezesha shughuli, kutinga vizuri, busara, mitingo ya kisasa yenye elimu zaidi juu na kwenye tamayuri yetu.
Kwa hiyo maanisha atakayetokea eneo husika atapata burudani, pia ataenjoy na mafunzo atayapata.
Ataenjoy sana burudani nzuri na mafunzo atayapata kutumia sisi. Sisi ndio vijana wa mafunzo wenyewe Elkhulaswa Islamic Study kutoka Chasimba, tamayuri kubwa inayojulikana sana Mbagala hii.
Matambo kama ulivyosikia hivyo ndugu yangu, ewe unayetuangalia sasa hivi Twari Online TV, nipo na bwana Tamayul Elkhulaswa Madrasa akwambia kwa burudani itapatikana tena kwa ufanisi mzuri bila kuchosha, haichoshi, haikuboi, pia utafurahia. Yaani endapo utatokea hautojutia usingizi wako kwamba bora ningelala nyumbani. Huyu ni mwana Khulaswa, anaipenda Khulaswa yake, ametamba jinsi anavyoweza. Basi bila kupoteza muda tuombe inshallah Allah tufikishe kwa haraka hiyo siku ya Ijumaa tuweze kufahamu nini kitakachojiri dhidi ya matambo haya.